Sema mkataa kwao ni mtumwa. Yes, I know. Najua. But honestly, if I'm to say the truth, mimi naipenda sana nchi. Lakini haki ya Mungu, hii nchi unaweza kufika mahali ikakupasua kichwa. Ni miezi tu miwili juzi, hata mwezi hujapita. Mimi na Watanzania wengine tulikuwa tunajisifia, among us Tanzania kuna billionaire in dollars, billionaire Mo Dewji. Mwezi tu, lakini sasa hivi nimekuja kugundua kuwa mna bilionea yote pale. Yule ni Mudi. Wewe mna mtu pale, yule ni Mudi. Sikilizeni, amna Mo Dewji, yule ni Mudi. Wewe bilionea gani anachamba bro? Bilionea gani anachamba? Yule mwana ni Mudi toka siku nyingi, and the crews were there, we were just not seeing them. Mara moja moja ilikuwa inatokea umudi ule unarudi ndani watu. Kwa mfano kuna ile mechi ya Simba alivua shati. Watu Mudi. Wanasema, no, the guy is just passionate about football. Wapi wewe? Mudi yule. Billionaire. Mudi. The clues were there. And on top of that, ukiachana yeye kucheza hivyo. Angalia mabilionea, biashara za mabilionea tunajua. Si ndio? Mark Zuckerberg tech. Si Dangote, si cement na nini. Ila huyu ndio bilionea pekee anauza vitumbua, mandazi, ice cream. Ni Mswahili. Ndio maana juzi maana akaposti maji ya Azam, bilionea, bilionea. Kaenda comment pale chini, na mimi nauza ya Masafi. Yaani yule bilionea hana tofauti na watu wanaouza bidhaa za nguvu za kiume kwenye comment. Yule ni Mudi. Yule ni Mudi. Yule ni Mudi, mwacheni Mudi awe Mudi. Maskini Simba tulikuwa tunajua eti tuna msemaji Manara. Wapi bwana? Kumbe mshikaji ni Shabani Kanjibai ndo Mo Dewji. Sikiliza Shabani, ongelea vizuri Simba, mimi nalipa hela nyingi wewe. 700,000 nyingi sana. Na alivyo Mudi, hata hiyo 700,000 la kucheleweshea. Anakwambia unga wa ngano wa mandazi haijatoka, ikitoka nalipa wewe. Bilionea. Yule ni Mudi jamani.